La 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 la. Oh.
Mimi naitwa Maza Yusuf Sinare, ni director na CEO wa Maznat Salon, Maznat Tailoring na Maznat Beauty and Entrepreneurship College. Ni mwanamke ambaye nimefanya ujasiriamali kwa miaka zaidi ya 15 na niko very happy and very proud kuwa mwanamke ambaye nimeweza kuinspire wanawake wengi, mabinti wengi kuweza kufata nyayo katika cosmetology industry. Leo tukielekea wiki ya wanawake duniani, nina jambo jema sana ambalo natamani kukuambia wewe binti ambaye unaniangalia. Cha kwanza kabisa nataka kuzungumzia jinsi ambavyo wengi wamethubutu. Mtu amethubutu, amesevu hela yake kidogo, ameenda kuanza biashara ya ubuyu. Mwingine amesevu kidogo, anauza mashuka. Mwingine amesevu kidogo, amechukua kamkopo SACCOS, kamkopo vikoba, amefungua biashara yake ya catering. Mkaenda mkaanza kufanya biashara. Iweje sasa wengi waliofungua biashara hawafanyi vizuri, hawafanikiwi, hawasongi mbele? Anakwambia Damaznat, nafanya kazi kama punda. Sawa, nalipa kikoba deni, sawa, napata hela ya kula, lakini sioni maendeleo. Mimi nataka nikuambie siri yangu ilinifanya leo nimesimama hapa leo, hata naitwa niongee na nyie. Cha kwanza ni kuweka. Kuweka ni nini? Ni kuficha. Kuficha ni nini? Ni kuhifadhi. Kuhifadhi ni nini? Ni kusevu. Wa mabinti wengi, wakina mama wengi wanafanya biashara lakini hawajui kuhifadhi, kusevu. Sasa basi, wewe kama mwanamke, wewe kama msichana, umefanya kazi kwa bidii, umepata hela yako, unafanyaje na hiyo hela? Lazima utoe kiasi fulani, uweke, uhifadhi, ufiche, usevu. Ukisevu ile hela, wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Wazee wetu hawakukosea, kidogo kidogo hujaza kibaba. Wengi mwanamke akianza biashara, akipata hela, akipata mtu wa mtumba anaye ndani, ana pochi moja, ataongeza ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kiatu pea 10. Boyfriend akikupa hela mbio, unakimbia kununua kiatu kingine tena, wakati unaogopa kuonekana mbele za watu umerudia nguo mara mbili mara tatu, wakati ni kitu cha kawaida kabisa binadamu kurudia nguo ili mradi na kuhifadhi mwili. Kwa hiyo wanakina mama, natakiwa tubadilike. Unasevu vipi? Lazima uiseti akili yako. Akili inapangwa, wewe unaipanga akili yako kukubaliana na kwamba sitatumia hela zangu zote ninazozipata, nitahifadhi hela kiasi fulani. Lazima ukubali, ubadilishe mtazamo wako kichwani kwako, uanze kuwa na dhana ya kusevu. Sasa unajua tunakuwa na kitchen party gala hizi, tunakuwa na makongamano ya wanawake. Why? Tukapate elimu. Unasikia kuna kongamano la kitchen party gala, unahisi kama mmeenda kufundishwa jinsi ya kukaa na wanaume. No, no, no. Kwenye kitchen party gala watu wanafundishwa jinsi ya kufanya biashara, kushikilia biashara, kuona fursa na kuteleza na zile fursa. 2020 kuelekea siku ya wanawake duniani, mimi nataka nikupe siri ya kutoka hapo ulipo uende kwenye level nyingine kabisa. By the time tunamaliza 2020, tunaingia 2021, siku ya wanawake duniani nyingine, utasema Mungu umeniona. Yaani wanawake sasa hivi wengi mmethubutu, wengi mmejitoa mhanga, mkasema kwa kweli kama wale wameweza, kwa nini sisi tushindwe?
Kitchen Party Gala 10 ya kuthubutu.